Sema sans effet. Ambia aliye karibu yako sans effet. Israeli katika safari yao walikuwa watu ambao kila mahali walifika walikuwa na nguvu sana. Katikati ya vitu vilifanya konfli yao na Farao ianze ni wakati Farao aliona kwamba ni taifa ambao ya kigeni, lakini akagundua kwamba tofauti na kuwa wageni pia wana nguvu, na kila walichokifanya kilikuwa na mafanikio makubwa sana, maana Mungu alikuwa amewabariki. Na matatizo na vita vya Israeli vilikuwa na ahadi ya Mungu kwamba mahali pote ambapo miguu yao itafika Mungu atawapatia. Sehemu moja ya Israeli walifika, Mungu kuwapatia ruhusa ni wakati walipofika katika milima ya Seiri, kwa sababu pale palikuwa wana wa Esau. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mtakapofika katika milima ya Seiri mkihitaji kitu mkinunua kwa pesa. Kuna tofauti katikati ya mahali walipopewa vitu kwa bure nafasi ambapo watanunua kwa fedha. Sababu gani? Kizazi cha Esau ni katikati ya watu waliopata baraka zao kwa jasho. Kumbuka Esau anafika, baraka zimepewa Yakobo. Akamwambia baba, hakuna kikinabakia. Baba akamwambia nimepana vyote. Neno moja baba aliambia mtoto akamwambia, utakapojua kuondoa kongo shingoni utatawala, na kwa upanga wako utaishi. Ni baraka zenye ukichunguza sana zinafanania sana laana, lakini huyu garson ndio mwenye alipata revelation. Sababu gani? Hakuna baraka za mzuri sawa baraka zenye Mungu atakupatia na ulitumia nguvu zako ili kuzipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kenye utatoshaka kumagoti, hata mchawi na mapepo hawana nguvu juu yake. Siku utaona baraka zilitoka kumagoti zikipata probleme, rudia tena kumagoti. Kama mariage mu maombi ndio ilitosha, siku itapata shida, uende tena consulte Mungu. Ukimaliza masomo na magoti ndio ulitumia, baada ya kumaliza unakosa kazi, uende tena kumagoti. Sababu aliyekupa ndoa anaweza kupa mtoto, aliyekupa kumaliza masomo anaweza kupa kazi. Kwa sababu haiwezekani Mungu akupe kitu kimoja na akuime kitu ambacho ni muhimu cha kusaidia kuinuka. Biblia inasema wakafika Moabu wakakaa. Walikuwa ngambo ya pili ya Yordani na ilikuwa ni karibu na mji wa Yeriko. Biblia inasema hapa Israeli wakawa wenye nguvu sana. Wakaaji wa mji walipogundua kwamba hii taifa iko na nguvu, Biblia inasema wakaongea pamoja wakasema, tufanye nini ili tushindane na hawa? Acha niseme hivi, kuna vita zingine utapata si kwa sababu uko vibaya, hapana. Kuna vita zingine utapata kwa sababu ya baraka Mungu alikupatia. Kuna baraka zingine siku zitafika zinaprovoke vita. Kuko kiwango ya maisha ukiingia ndani utapata vita hata na watu sio wajua. Kuna watu watajifanya maadui hata kama utawahi kutana nao, sababu haiko tu na kujua, sababu nivo yako inakuwa zaidi. Kila baraka yenye utapataka itaprovoka kwa enemy. Kila baraka utapataka italeta watu karibu yako. Kila utakapoingiza kitu kigeni mu maisha, kuna vita vitainuka. Note bien, siku yoyote Mungu atakubariki, ujiatande kuvita yenye itakuwa nyuma yako. Siku yoyote Mungu atakubariki, ujiatande kukonesase za mpya zotafanya. Sa katikati ya watu wanaokuja, shindana sana na aina ya mtu mmoja anaitwa mnafiki. Sababu kila Mungu atakapokubariki, katikati ya watu wanaokuja karibu yako kuna watu ambao wanakuja, hawakuja sababu wanakupenda, wanakuja chunguza baraka ulizozipata zimekuja kwa njia gani na kwa uwezo gani uliotumia na mamlaka gani uliotumia, na hizi zinakuja kwa lengo gani. Yaani usifikiri watu watakao kuja karibu yako wanakuja kwa sababu moja. Siku yote Mungu atavizitaka maisha yako, utapata wageni wenye hawajui. Hata jina yule mtu haijulikani.
Ile nyumba ilikuwa ipatake wageni, mejuu Yesu aliingia ndani, watu wakakuya ndani. Mpaka Biblia inasema kuna watu wengine walipokosa njia wakatoboa dari. Waangalie wapi Yesu yuko. Kuko mtu ayachunguza maisha yako juu baraka huyazifikiaka. Siku yenye baraka zitakuja utachunguziwa tu. Usifikiri anayepigwa vita leo utabakia vile, hapana. Ni sababu kuna baraka zenye huyafikia. Kuko watu ni marafiki yako sai tu mungali mu maisha moya. Sasa utapanda ngazi ya maisha zaidi yao wanageuka maadui. Kuna watu watakuvumilia tu mungali ngazi moja nyinyi. Ngazi kipanda wanageuka. Kuishi na mnafiki karibu yako iko sawa kuvala bombe ya terroriste mkifua, siku atapenda ataiexplose. Mnafiki ni mtu mbaya sana. Mnakemea wachawi, lakini kuna mchawi mnashindwa kemea anaitwa mnafiki. Mnafiki ni mbaya kuliko mchawi anayekwenda usiku, sababu ya hata mchana na loga. Hata kuambia mabaya yako na mko naye, kwa watu ndio tasikiliaka. Heri uniambie mabaya yenye talumiza roho yangu na uliniambia tuko na wewe. Sababu gani mnafiki asikuambia ubaya wako na mko naye? Sababu hawezi kutaka ubadilike, anataka kuone siku baada ya siku unashindwa. Ukiishi na watu kama hawa unahatarisha maisha yako. Huko nje anakopeleka habari zako sikuwa za kweli wala za bongo. Depuis siku gani uliangaje porte parole wa kwenda kusemea nje? Tuliokoka aseme amen. Maombi yangu ni kwamba Mungu amtolee mtu mmoja wanafiki karibu yake. Israeli wanaishi hapa, hawajui kilicho katika mioyo za hawa watu. Kumbe ni aina ya watu ambao hawawezi kutaka waone wakipanuka. Kuko watu hawataki waone maisha yako yanaendelea, wanataka wakuone unabakia ule ule. Ijapokuwa kawaida ya mwanadamu lazima abadilike. Ukiona uko unashuka, maanake kuko puissance yenyewe kuna kudeklare. C'est normal mtu akwambie mbona ulishabadilika. Oui, c'est normal. Siku tuona watu wanakuambia vile, manake unaanza endelea. C'est normal wakuambia hukukuwa hivi zamani, ushashange. Niko mtu ninapasha badilika. Siko Yesu tu nibakie ule ule. Takatifu moja aseme amina. Mtu mmoja aseme amen. Biblia inasema Balaamu reka muluma mpaka akaita nabii kwa kipindi kile anaitwa Balaki, akamwambia wewe ndio laani Israeli. Sikiliza. Biblia inasema akampropose na mapri. Bien-aimé, hauna idea ennemi yako iko capable kwenda ku niveau gani juu ya kudétruire. Hauwezi jiuliza mtu mwenye amsemeshanake naye iko connecté, lakini unaona saa yote kunaangalia story zako, saa yote anaangalia stati zako. Kustati yangu uko unafanya nini na unisemeshake? Watu wanachunguza wafuatilie sana. Wewe kama uko makini, weka vipya hivi, kitoka ongeza vingine, hivi natoka ongeza vingine. Mahali alipo huko chumbani, moyo unaumia mchana yote, mtu yuko connecté, hakusemeshi, hakuna jambo, hayawahi kukublock, lakini ukiangalia vile waliona stati, licho yake iko pale. Huyu ni mchunguzi tu na mpelelezi mkubwa. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Hivi vikitoka amevimisi, amevipenda, hata kama kukuambia roho yake iko shahidi kwamba hiki kilikuwa so good. Kuna watu hauwezi laani kumaisha. Kuna mtu ambaye uchawi wako utampata. Mungu hawezi permettre kumagoti yenye uko unapiga mchawi tu wa waovi wa mchipusi ya kuendea kama wapi ya kudetruire. Katikati ya uchawi na Mungu, Mungu ana nguvu zaidi ya uchawi. Mungu ana nguvu zaidi ya uganga. Mungu ana nguvu zaidi ya laana ya jamaa yako. Mungu ana nguvu kuliko maneno watu wanasema juu yako. Mungu ana nguvu zaidi ya vikao vinavyofanyika juu yako. Mungu ana nguvu zaidi ya langage yenye watu wanasema juu yako. Wewe anajipatia susiji walikusema. C'est normal bakuseme. Vitu vitatu teleo muhimu ukiona unaongelewa sana na watu. Cha kwanza, ukiona watu wanakuongea sana, ina maana umewatawala akili zao. Namna gani mtu ataacha kuwaza biashara, awaze business zake, awaze juu ya siasa ya nchi, lakini awaze tu Wewe nimesha kutawala. Ukiona unanenewa watu sana, wanaongea mingi juu yako, ina maana ushawatawala akili zao. Akilala na kuwaza wewe, akitembea na kuwaza wewe, mtu anauza initea maliza ongea tu habari zako. Ukisemewa sana, maana ushadomine akili ya mtu. Kwa taarifa zako, kuna watu hata usingizi hawapati juu yako. Wako watano wanaitika basilale, wanaongea tu habari zako, wanachati usiku mzima mpaka kuna kucha. Hebu mwambie Baba, ongeza nguvu ya kutawala. Jambo ya pili, ukiona unanenewa sana, ina maana kuna kitu cha maana unashinda wanaokunena. Kuko vitu vya mnakuwaka navyo na mubiju wake. Sa mwenye anakusemaka tu anajua wewe unamshinda nini. Unajua kuna mtu ni mrembo kiasi kwamba hata yeye peke yake ni wa kiana, mpaka siku mtu atamwambiaka uko mrembo sana. Kuna mtu anaweza vala mzuri na hawe kali vala mzuri, mpaka sasa atakutana na mtu anamwambia uambaeneza. Vaa vizuri. Kitu cha tatu, ukiona watu wanakusema sana, jua kama kuna hatua umepiga, wako nyuma, wewe uko mbele. Mtu mwenye iko mbele hawezi ona venye liko nyuma yake. Ukiniambia nitete venye liko nyuma ya madhabahu sitalisema. Juu ya nini? Juu mimi sivione. Lakini mwenye iko nyuma yangu ukimwambia nitete ataongea, sababu yeye kwa ananiona. Mungu mwenye leo uko naomba hapa Moria akupandishe ngazi ya maisha, akupeleke sehemu ambapo wengine hawakufika, akuvushe mipaka ambayo jamaa yako haikuvuka, akufanyishe vitu ambavyo wengine hawakufanya. Usikuwe sujet ya shida juu ya familia yako. Kuna watu hawana dua ya kushindwa kwa maisha. Kuko watu wenye sheke yao wakipata leo itaafekte familia mzima. Imagine kama Yesu angeshindwa kumsalaba, imani yetu ingekuwa wapi leo? Hatungekuwa na nguvu. Domo tunakuwa nayo. Sasa tunabambiaka benu bemuko mnaomba bashazikiwa. Mungu wetu alizikwa, na hii ndiyo nguvu ya kanisa. Tumoja sema amina. Sema amena. Note bien, Mungu akikuinua pembeni ya baenemi yako, anaachia maisha yako mwensekiri. Uitike wala ukatale, kuna watu wenye baraka zako hazitafikaka na wako pembeni yako. Siamini kama mtu mweko anakupiga vita leo na huna kitu, akupatie poison na nyie wote mko walokate, wakupatie poison na mungali wafie nyie wote, anaweza supporter aone na vala voile kwa kufanya mariage. Kesho anaweza kutia mlongo. Sa Mungu kukuproteger, atadeside kwanza huyu mtu atoke karibu yako. Kuko watu wengine wakitoka pembeni yako, hapana kuwatafuta. Ni mapenzi ya Mungu. Ina maana kuna kitu kipya kinakuja na Mungu hataki kuhatarisha. Baraka ya Moria ikifika, kuko Wakristo hawezi bakia humu, lazima watoke, maana ni danger juu ya eglise. Na gogo mchungaji mwenye na pepo ya mauti tajisemeka sasa, kondoo moja akipotea taacha 99 mtafute moja. Haiko kila kondoo ni wanda tafuta frere. Sasa tafuta kondoo aliyepotea, kumbe kwa mshimi hawezi kujitosha moyo peke. Kwa stade ukifikia ndani muhuduma, haita affecte seulement vie spirituelle yako, ina affecte na vie charnelle yako. Yesu alishakufia kanisa, si hatuwezi tena kufa juu ya kanisa. Ikifika mstadi yenye mimi ndaweza kufa juu ya imani, ndio naweza kufa juu ya kutetea Kristo, ndio na hawezi nikata kichwa juu ya Moria, siwezi. Yesu ashakufia na anasema juu yako wewe jiwe Petro nitajenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Ina maana hata ule marenyo mnafanyaka juu ya kubomoa kanisa, hauwezi weza bomoa kanisa. Eglise iko na sécurité assurée. Namaliza niseme hivi, bakambia Balaam, yawezekana franga mimi nakupa ndio ya kidogo, twende kwa mwingine mlima tujenge madhabahu ya mpya. Akampropose ingine prix. Bien-aimé, peu importe prix batakupatiaka juu détruire mtu, Hizo pesa, c'est l'argent du sang. Peu importe kitu watakupatiaka juu haribisha ushuhuda ya mtu, usikichukuake. Kila mwenye alikamataka pesa juu ya kuharibisha mtu alisha mbaya. Delila atakomplote na 5 places de Philistins juu ya kuua Samson. Mission yake na réussir, banampatia franga, anafurahi. Delila hakujua kama franga ingekuwa na kamata iko na uzia makaburi ya bakwabo, anaanza bozia kuwatabazika. Attention, Samsoni vita yake yote alipigana, alikuwa na windaka ndio bafalme, hapana batu ni ashabakosa. Kumbe Delila mkomisioni atakula anaenda zika bakwabo yeye peke. Kuna vitu vingine utafikiri unajitajirisha, kumbe unazika maisha yako. Wanaofanya vikao juu yako, wanaofanya masafari ya kuharibu maisha yako, kila gharama watakaoifanya ili waharibu uzima wako, watakutana na Mungu unayemwomba hapo. Mwisho ya Delila ilikuwa ya mbaya, na yeye na bakwabo bakabazika. Deuxième personne alikula commission juu ya kudétruire image ya mtu ni Yuda. Yuda aliwazia ataona ngizi Yesu wanamguzika, kumbe franga zenye kwa anauza ziko zinamuzia kabange yenye atajinyonga mo peke. Kanisa hapa kuna mtu aseme amina? Sijui nani anakuendea kwa wafumu, sijui nani anakuendea kwa waganga, sijui ng'ombe, mbuzi wala nini wametoa ili wakuharibu, lakini leo nakuja na nguvu ya kutangazia kila kenye bako wanafanya kwako sera ile saa. Uona wazia mulozi ya familia yako ni wakia mzima leo. Aingekuwa tu Mungu wa magoti. Unajua combien de fois apparaître ku liste ya sacrifice? Mais siku banafanya recherche mu miroir yako bakutafuta banakukosa. Image yako Mungu atafaire disparaître kukila milieu ya sorcellerie kwenye watatafuta image yako nile sans effet. Uchawi yote tafanyika juu yako nile sans effet. Kila complicité kukuharibisha nile sans effet. Kila malédiction wataprononcer nile sans effet. Hakuna uchawi wala uganga juu yako utakao faulu. Nyosha mkono, sema sans effet. Angalisho mu maisha yako yote, usitikake mtu amwangake machozi juu yako, sababu haujue musiri Mungu anaentretenir relation gani naye. Unaweza lilisha mtu machozi, kumbe wewe kunapanda visima ya machozi muwewe. Sa kila kotaona occasion ya kulilisha mtu usimlilishake. Wagalatia 6:7 inasema Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu atakivuna. Walio upande wa Yesu nataka nisikie amen wanaongea. Mtu wa tatu aligusa franga juu ya kuuzisha mtu ni bandugu yake na Joseph. Banapana franga banawapatia, bakakamata ndugu yao wakampana, hakuna shida. Memuko mnauza humiliation ye mtakutana nao kule mbele kesho. Sasa anajikuta mbele ya Joseph. Joseph anawaona, anawaambia mko bangapi mwenu? Asema tu wa 11. Baba yenu angali mzima? Aseme ndio. Bakasema very good. Mmezaliwa 11, tuseme ndio. Na yule mdogo yuko wapi? Yuko na baba amebaki. Kumbe mwenyewe kuna jiadresse kwai ndio yule mtu mwenye uluzisha. Niko naongea na mtu mmoja kama maisha yako ya kesho ni fumbo, ni surprise. Watu wako wakutenda mabaya, lakini kesho watakutana na Mungu unayemwabudu. Wewe acha kupambana na watu. Kuna shida nyingine usipambane nazo, pambana na maisha. J'imagine humiliation walisikia mwao. Sa Joseph anatosha Baegyptien nje, anabambia mie ndio ndugu yenu Joseph. En d'autres termes, hamkuzaliwa 11, mlizaliwa 12.
Na mkatraire mumoya mkamuzisha kwa pesa. Kuko siku mtu alikutenda mabaya atakuya kunatembea na magoti, anasema hii tulifanya makosa, itakuwa trop tard. Haujua mtu mwako anafanya mabaya ni mtu gani. Usipigane na mtu wa maombi. Mtu wa maombi maisha yake ni fumbo, mbele yake kuko rideau yenye nakashia avenir yake. Utamsarau leo, lakini kuwa na malimite. Mungu mwanaomba haumjui. Dada, uko na droit ya kukatala garçon, c'est ton droit le plus légitime, mais usidéborde. Kuko wanaume walitilia fiere jana, leo wako napita mu magari unajificha nyuma mapublifone na alikusupako kafaa fiere. Mie na mafunza leo, mafunza ni ministre, na wewe mafiere unabakia maskara mu quartier. Kuwa na limite. Kuko mtu nekala naye mukanisa, attention, ni porte ya kabambi yako kesho kuinuliwa. Joseph akamwambia mie njo Yusufu. Sio mlifanyaka nguo yangu nini, lakini mimi nakumbuka tu mlinuzishaka. Oh my God. Niko natabiria mtu mwa surprise yenye benye balikuwa na kupiga vita kwa siri, bo peke batavue mabaya balikuwa wanafanya juu yako. Usitikake Mungu aache watu yako babaki banaongea langage moya. Nguvu ya vita yako ni wakati yenye Mungu atachanganya usemi ya maadui yako. Kama maadui yako bangali banaongea langage moya, watakuwa na nguvu tu. Wakati walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, objectif yao ilikuwa wafikie trone ya Mungu, na Mungu akaona aba watu batareishile vitu juu wako déterminé mule bako wanafanya. Mungu akachanganya langage yao, projet kakufia pale. Kanisa liko wapi? Liseme amena. Nani aliongea maneno mabaya juu yako? Balaki, Israeli walibarikiwa wao hujui. Israeli walipata baraka kabla hujazaliwa. Israeli wako katika mpango wa Mungu wao ujua. Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Mungu alikujua kabla wanaokujua leo hawajakujua. Mungu alikujua kabla wanaopigana na wao hawajakujua. Maandiko yanasema aliposimama mbele ya Israeli kutaka kuanza kukiri laana, akashtuka anaanza bariki watu, akawaambia wewe niliyesema hutalunga ninakupa ndoa. Akasema wewe nilisema hutazaa, kamata mtoto. Aliyemtuma kwenda kulaani akashtuka akamwambia, mbona nimekutuma ulaani hawa, kwa nini sasa unaanza wabariki? Akasahau kama Mezali 26 mstari wa 2 nasema laana za bila sababu hazitawapata ninyi. Kuna mtu aliyapata ukiingia mundoa akufe, angana ngoa nini kukufa? Mbona ulishakuwa mundoa na leo kwa mama ya watoto? Kuna mtu alilapa siku utazalaka wala ule akizala mweliwa, anangoa nini kukufa? Kuko watu walitia malimite na wakalapa milapo juu yako. Leo réalité na prouve contraire. Mimi nakumbuka mimi naanza ministère yangu, kanisa ngali ya 3 mois. Mama mwaka nilapia akaniambia si atofanya hii. Hii kanisa iteneza mwaka mmoja. Siku tulifeta anniversaire ya 3 ans nikamuinvite. Sana tatoka kumulango nikamuita. Kabona kumbuka ulisema kama kanisa iteneza mwaka mmoja. Mais hizi t-shirt wanaandika hapo combien d'années? 3 ans. Natabiri kama nabii, kila laana iliyosimama juu yako haitafanikiwa. Laana juu ya watoto wako haitafanikiwa. Laana juu ya kizazi chako haitafanikiwa. Kila mpaka ulioweka watu utaivuka kama maji. Mungu hakukuumba ili ushindwe. Mungu amekuumba ili kwamba ufaulu. Utafaulu mahali watu hawakutaka ufaulu. Utasimama mahali watu walitaka kuangusha. Utaishi kwenye wengine wanakufiaka. Utachekea kwenye wengine wako wanalilia. Utasijaliwa kwenye wengine wako wanazikia. Mungu hatakuacha ulie mbele ya maadui zako, atakupa ushindi. Ninaikiri kama nabii katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anaweza laani mwenye Mungu alibariki. Kama una mopepo Ambia mtoto wa pili keti. Asemi na kulaani umaskini. Kuna fikaka degré moya yenye namo alikuwa nakandika na shindwa kandika. Imagine alikuwa na kandiko silungi. Kisha muibada wako na bariki ndo. Atakandika tena nini? Juu kwale waanguke. Mtu yeyote aliweka mpaka juu yako, Mungu ameweka baraka. Amekufanya kuwa taifa lililoinuliwa, lililobarikiwa. Baki kwa msimamo wako, chunga uaminifu wako na Mungu, na Mungu atakutendea mema. Bwana bariki maneno yake kwenda kwangu. Amen.